Mambo vipi? Ni matumaini yangu ya kwamba uko poa. Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sakata la mchezaji Feisal Salum Abdallah hatimaye limefika mwisho na uongozi wa timu ya Yanga rasmi umetoa tamko kuhusiana na sakata zima la Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Na siku ya juzi Fei Toto alikuwa amefika katika ofisi za shirikisho la soka Tanzania TFF akiwa ameongozana na wakili wake Fatma Karume, lakini mengi yalijadiliwa na mara ya mwisho Fei Toto alikuwa amepeleka barua ya kuvunja mkataba wake. Uongozi wa Yanga kupitia mwanasheria wa timu ya Yanga Simon Patrick ameweza kutoa tamko la mwisho ambapo kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti picha akiwa yeye mwenyewe Feisal Salum Abdallah Fei Toto na rais wa timu ya Yanga Injinia Hersi Saidi, kipindi ambacho Fei Toto akiwa na saini mkataba mpya katika timu ya Wanajangwani. Ameandika, kwa ridhaa ya wananchi, mabingwa wa muda wote, naombeni kuongelea kwa mara ya mwisho sakata la mdogo wetu na kilichotokea jana. Mwanetu kwa mara nyingine tena aliandika barua ya kutaka kuvunja mkataba akaipeleka TFF akiwataka wavunje mkataba. Tulivoitwa mbele ya chombo cha TFF chenye hadhi ya kimahakama, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, Yanga tuliweka mapingamizi manne. Pingamizi la kwanza, tunaamini kamati imeshasikiliza na kutoa maamuzi ya suala hili linalohusu uvunjifu wa mkataba, yani contract termination, kwenye maamuzi ya kwanza ya review. Hivyo shauri hili leo ni res judicata. Pingamizi la pili, kwa kuwa suala hili limeshasikilizwa na kutolewa maamuzi hapo awali, hivyo mikono ya kamati imeshafungwa na sheria. Inaitwa kwenye mabano hapa imeandikwa functus officio. Na pingamizi la tatu, kwa kuwa mikono ya kamati imeshafungwa na sheria kusikiliza tena hili swala, kamati haina tena mamlaka ya kusikiliza hili swala. Lakini pia pingamizi la nne, pia mkataba unaotaka kuvunjwa wahusika ni Yanga na Fei Toto, ndio wana uwezo wa kuvunja mkataba. TFF sio wahusika wa mkataba huo, hivyo hawana uwezo wa kisheria kuvunja mkataba wakati wahusika hawajakaa kutaka kuvunja mkataba na kushindwana. Hiyo inaitwa privy to contract. Amemalizia hapa kuandika, hoja hujibiwa kwa hoja, mambo ya sijui mimi namwakilisha Drogba sijui nani hayatuhusu. Hata kama ungekuwa unamwakilisha Messi na Ronaldo, dakika 10 ni nyingi sana kujibu hoja. Mwisho, Fei ni ndugu yetu, anakaribishwa muda wowote kuja Yanga kuleta maombi ya kuvunja mkataba na atapewa baraka zote, na huu ndio msimamo rasmi wa Yanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, saidieni mpira wetu kwa kutoa elimu na taarifa sahihi. Sikutaka vipande vya video, sikukata vipande vya video kwa lengo la kutengeneza content. Mna mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya soka la Tanzania na jamii inawategemea sana. Amemaliza hapo, lakini pia amemalizia kuweka hashtag za kauli mbiu ya Yanga kuelekea mchezo wa nusu fainali, hashtag ya twenzetu kwa Madiba na hashtag ya daima mbele nyuma mwiko. Kwenye comment hapa mashabiki wa timu ya Yanga ni wengi sana, lakini pia wanasoka, wana michezo wameweza kuachia maoni yao kufuatia tamko hili la mwisho kabisa la timu ya Yanga kuhusiana na sakata zima la Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Huyu wa kwanza anasema ya kwamba samahani kaka, inatakiwa mfanyakazi asifike kazini muda gani ili achukuliwe hatua? Kwa nini mnamuomba aje mzungumze na kuchukua hatua za kinizamu? Naomba kujua mkuu. Lakini huyu mwingine anasema wakili msomi. Huyu mwingine anasema kubwa sana hii, Fei Toto natakiwa ajiangalie vizuri. Huyu mwingine anasema kwamba Fei anajichelewesha mwenyewe tu, yeye anapaswa kukaa na uongozi wa Yanga waangalie namna gani wanamaliza hilo swala, lakini huko kwingine anakotaka kwenda anapoteza muda tu. Hakuna mchezaji anaweza kuvunja mkataba kihuni hivyo. Huyu mwingine anasema kwamba nilishangaa kusikia mwanasheria senior analalama tena minutes ni ndogo kusummarize. Huyu mwingine anasema sema mwanasheria wetu, kwa nini hamkumshtaki mchezaji ambaye hafiki kambini? Nidhamu inatakiwa izingatiwe, nadhani ni muda sahihi wa kumpa adhabu. Huyu mwingine anasema that's good sana mwanasheria msomi, halafu naomba Muwe mnatoa session ya hata dakika 10 kila siku baada ya zoezi, muwe mnawaelewesha wachezaji kuhusu masuala ya mkataba na namna ya kutafsiri hizo sheria. Hapo tatizo la elimu linaonekana wazi kabisa. Halafu na hao wanaomsimamia mbona wanaendesha vitu kiholela hivyo? Mimi ninachoamini ni kwamba hiyo kesi sijui ya Drogba, Msuva, sijui nani huyo, ni kwamba sheria walikuwa wanadai haki zao kihalali. Sasa huyu dogo anaendeshwa kisiasa, na sisi kama Yanga tunasimamia sheria, hatutakubali mambo yaende kienyeji, lazima sheria zifuatwe, mambo yaende kisomi. Big up sana Simon. Hii ndiyo faida ya kuwa na watu wasomi na wanaojua kutafsiri sheria za football. This is Yanga bana, sio kijiwe cha bodaboda. Huyu mwingine anasema Simon, laiti kama mngetaka kufuata haki za na manufaa ya soka la Fei Toto, basi mngemruhusu huo mkataba wake kuvunjika, ila nyie mnafanya hivyo kumkomoa huyo mtoto, na hapo kitakachotokea huyo mtoto mkataba wake hapo Yanga utakwisha bila ya kucheza, na ukishaisha nyie mtaenda kufungua madai ya kuto kutumikia mkataba wake na mtataka mlipwe faini, wakati kwa sasa mnaweza kutatua hilo swala, ila mnamfanyia roho mbaya. Hakuna atakayedumu hapo, mnamfanyia roho mbaya na chuki za wazi, kwa kuwa nyie mmekaa tu, ila nguvu kazi na kipaji cha Fei Toto mmepanga mkiangamize. Chelsea ilimwacha Ruben kwa kisa hiki hiki, timu inamhitaji Ruben wakati Ruben hahitaji timu. Mwacheni mtoto wa watu acheze, familia inamtegemea na taifa kwa ujumla. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba wasipoelewa na hii basi usijichoshe mwanasheria wetu Simon Fei Toto, kwani anaona Yanga ni kituo cha polisi ama kiburi cha uzima. Sasa anajichelewesha sana na mhurumia. Nimalizie na hii comment ya mwisho. Huyu anasema kwamba mimi ushauri wangu kwa Yanga ambaye ndiyo mzazi wa Feisal Salum anayemshikilia kwa sasa, naona mtoto ameshamkataa mzazi wake, hashauriki wala haambiliki kwa chochote. Kwa kweli mzazi unapaswa kuchukua hatua ambayo haitamzuru mtoto, bora muende na ule msemo unaosema mtoto akililia wembe mwachie mkate. Naona haina haja ya kushikiliana mabango, misimamo ambayo haina tija. Anataka kuvunja mkataba, mwacheni avunje, hakamatiki kuja klabuni. Hapo anapotaka mwende kuvunja, nendeni. Mkienda hamtabadilika sana sana, mtakuwa wazazi bora na itakuwa rahisi akina ndugu zake au marafiki zake Fei Toto kukuangalieni kama mashujaa. Fei sio wa kwanza klabuni kuondoka na hajaacha pengo lolote klabuni, kaondoka ndio kwanza klabu inaendelea kufanya vizuri. Mkubalieni avunje hivyo anavyotaka, muhimu klabu ipate maslahi yake. Haileti maana kwa klabu kubwa zetu hizi mbili kuvutana na mchezaji wake. Mifano ipo mingi tu wanaoondoka klabuni kwa mihemuko, mwisho wake ni majuto. Akamtaji hapa Engineer Simon Patrick. Na huo ndio msimamo wa timu ya Yanga kuhusiana na sakata zima la Fei Toto. Una nafasi pia kutochea maoni yako, lakini ni kusikwa story nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea